Ah, vipi man?
Smart.
Smart sana.
Yeah.
Ah. Mi nakuona hapa man. Nikasema nikuje nikutembelee.
Huwa niko hapa kila siku.
Labda hey, man mi huwa nakuona nasema nitakutembelea siku moja tupige story.
Afadhali.
Eh.
Huwa nataka company tena.
Eh.
Napenda company.
Unajua naonaga ukitulia hapa.
Yeah.
Saa zingine naona
Niko lonely nini na nazungumza na hizi hawa wanyama hawa.
hawa wanyama hapa hivi.
Yeah. Hawa manyani.
Eh. Hiyo smart man.
Ah, smart.
Eh, labda kwa majina unaitwa nani man?
Kwa majina mi naitwa Biksa Luangu Kilima.
Bixa?
Luangu Kilima.
Bixa Luangu Kilima.
Yeah.
Ah, kwa majina mimi ni Patrick Musili.
Yeah.
Eh.
Mimi kwetu ni Baluyani kule mahali panaitwa Vihiga, kama una pengine unapajua hapo.
Ah. Kwa hivyo wewe ni Mluya.
Mi ni Mluya.
Mluya kamili.
Maragoli lakini.
Maragoli.
Unajua kuna Baluya, yaani Baluya wako nini nyingi.
Eh. Mm.
Kama Wakikuyu sijui wa Meru wa nini hivyo.
Eh. Sasa wewe ni Maragoli, Mluya Maragoli.
Mi Mluya Maragoli.
Okay, mi Mkamba man.
Yeah.
Eh, mi Mkamba kutoka na huko Ukambani ya Mwingi man. Mi ni mtu wa Kalonzo.
Kalonzo.
Eh.
Hata nishaifika Nunguni, Kilome,
Ah, huko ni wote man, Makueni County.
Makueni Kampani bado.
Lakini Ukambani bado. Eh, so nyumbani ni wapi?
Mbale hapo Vihiga nimekuambia.
Oh, Vihiga. Oh. Ah, hiyo ni sawa. Huko sasa ndio ushago.
Huko ndio ushago sasa.
Eh,
Na huko nimekuja tu
kupiga kazi ama.
ku struggle.
Oh, we ni hustler wa huku.
Yeah. Hustle, tuseme hustle, yeah.
Oh, okay.
Ndio.
Sasa huko nyumbani unajua contact zao. Ukitoka hapa unaweza labda wapigia simu ama labda unaweza kuwa na ile simu yako wanakupigia.
Sasa simu, kuna simu huwa natumia mahali kwa sababu simu yangu si iliibiwa.
Ah, aha. Oh, simu iliibwa.
Iliibwa.
Hapa hapa tu hii mjini yako ama hapa?
Hapa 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 tu.
Ah.
Kwani kudozi tu kidogo alafu
Kivipi tena? Oh, ulikuwa umedozi.
ndio unapumzika kidogo kama uko lonely,
Ah.
usingizi kana kuiba kidogo.
Eh.
Yeah.
Sasa ukiamuka unakuta Kanagos kameenda.
Hakuna kameenda bwana.
Na huwezi jua ni kina nani hawa na majamaa walichukua huku.
Ah, sasa
Ama ni ngumu.
huwezi jua.
Ah.
Hata saa ingine huwa naona watu kama mtu amedozi pale, mtu anapita tu na kitu, yaani mtu anapita tu na kitu chake anaenda nacho.
Eh. Ah. Ai. Wanapita na vitu za wenyewe.
Kama uweke simu kama hapa hivi, umedozi kidogo, unakuta mtu
Eh. Eh. Ashatembea nayo.
ameshatembea nao.
Eh, baya hiyo man.
Na vibaya sana.
Ah. Sasa ya, ni maisha ya kawaida tu.
Lakini maisha ya.
Ah, ni maisha ya kawaida. Sasa mi nakuonanga tu umetulia hapa.
Yeah.
Eh, nikienda tu tao hapa hivi. Sasa nashindwa hapa ndio job yako iko ama namna gani? Ah, juu nakuonanga hii masaa asubuhi, nikipita jioni sikuoni.
Job sio hapa. Yeah. Mi huwa natoka hapa saa 3:30 ama saa 4 kama nimechelewa.
Oh, ah,
Kwa sababu huwa naenda kuchukua kuna tu, vitu, yani chupa chupa hizi chupa za spirits.
ah. Oh,
Hizo ndio huwa naenda kuchukua. Sasa hizi za pombe hizi.
oh, hizi za kuweka pombe ama gani? Oh, mawine and spirits.
Lakini sasa yeah.
Ah,
Ndio sasa morning hours huwa hawajafungua kwa sababu ya security, yani maaskari hawataki wafungue mapema.
ah, ah,
So, unajua hivyo.
ah.
Sasa nikitoka
Kwani unachukuanga wapi?
Deep Sea,
Ah, Deep Sea. Ah, ah.
Westlands, alafu nakuja hapa Masaria hapa chini kwa mto hapa, nafikiri unapajua.
Oh, eh, hapa hivi kwa junction.
Hapo tena
Huh.
unaingilia kwa hii, unaona hii nini?
Hmm.
Hii ghorofa kubwa hii.
Eh, hii hapa. Ah, ah,
Hiyo njia unafika hapo, unafika tu hapo.
ah.
Yeah.
Oh.
Ndio hiyo.
So hapo ndio unauza ama unawapea tu? Hmm.
Hapo ndo nachukua, alafu unapanda gari pale Forest Road inanipeleka paka Kariobangi.
Hmm. Hmm. Oh.
Kwa roundabout hapo, kwa Kariobangi kwa round.
Sasa najua Kariobangi roundabout.
Yeah.
Mi ni mtu wa Nairobi bwana.
Yeah, hapo tu. Basi sawa.
Kariobangi najua vizuri roundabout. Eh, naijua vizuri huko.
Haya, hapo sasa. Hapo ndo napeleka hapo.
Si ukiwa hapo Dandora ni hapo hivyo, ukipanda kidogo, oh, ukipanda kidogo kuna Kariobangi pande hii, kuna Buruburu, side ingine kuna Chamaiko, kuna Ngomongo hapo.
Dandora ni mbele. Dandora ni mbele tu kidogo. Kuna Buruburu upande huu, kuna Ngomongo. Yeah.
Eh, hapo hivyo Kakamuto hapo.
Yeah.
Na sasa Wakati mwingi nikipita hapa na kukutanga na hawa wanyama hawa. Hawa naona wakitembea tembea hapa, mara mna sijui ni nini ni marafiki zako ama ni nini. Naonanga tu hapa wamekuzingira hapa, saa zingine sijui wanakula ama wanafanya nini.
Sana sana yani unajua hao wamenizoea kwa sababu huwa nawaletea chakula.
Mm. Mm. Chakula. Ah.
Sasa nikiwatupia hivyo hata saa ingine huwa nakuta wameningoja kama wameningoja tu.
Aya, wamejua hii base yako.
Unajua hapa.
Wanajua hii ni kama stage yako.
Wanajua hivyo. Sasa kila siku lazima niwaletee chakula.
Sasa wanakuja wanakungoja hapa. Ah. Oh yeah, hiyo ni mzuri.
Sawa.
Mi naonanga wamekuzingira hapa, wanacheza cheza, wengine wamekukaribia. Naona ukiwape.
Wengine hata nikikaa hivi kama nina chakula vizuri, wengine wanakuja wanakaa kwa mguu.
Ah. Ah. Wanakupanda wanakaa huko kwa miguu.
Wanakaa kwa mguu.
Hawaogopi. Mbona hawakuogopi? Mi naangalia naona watu wengine wamelala huku lakini sionagi.
Ni mazoea.
Ni mazoea.
Kwa sababu anajua nikija tu lazima chakula niwape.
Wapee chakula. Na unajua kwa sababu ya unawapea chakula wanasikia wanakupenda, si ndio?
Sawa sawa, ndio hivyo.
Okay. Hiyo ni mzuri bana. Na sasa hao wanyama mi nashindangwa ni nini huwa nakula huku, naonanga wamepanda panda kama unaona vile wamepanda huku kwa miti huku.
Sasa unajua sana sana wanakula, kuna miti fulani, kuna matawi fulani wanakula.
Ah. Ah. Ah.
Si zote.
Oh, kuna zile wanachagua chagua.
Wanachagua chagua.
Oh. Okay, kwa hivyo ndizo wanakuanga wanakula kula hapo.
Ndio hivyo.
Oh. Mi na saa zingine huwa nashangaa hii uwanja ya City Park inakuanga ya nani? Mi naonanga ni open ground bana. Watu hawajajenga.
Ni open ground, lakini
Labda ni yako, usiniuzie kaploti hapa bwana. Peka bana. Nipe kaploti hapa man.
hii ni agava bwana.
Ati gava.
Ni agava hii.
Kivipi? Wataki kujenga manyumba bana
Hawezi. Kwa sababu ya forest.
venye unajua siwe ni Muistlando.
Yeah.
Hey, by the way sikuwa nimekuuliza unaishi wapi?
Anaishi Mathare.
Mathare.
Number 10 hapo.
Oh, hapo hivyo kwa nini number 10 kwa stage.
Kwa stage hapa, alafu unashuka tu kidogo hivi. Yeah.
Sasa unatokanga huku hiyo asubuhi unafika hapa.
Asubuhi ya.
Ah.
Natoka asubuhi nifika hapa kitu saa 1:30 ama saa 2 ama hata saa 1.
Oh. Ah. Ah.
Nipumzike hapa kwa sababu yani kutoka kule saa 4 tena niende mpaka huku.
Ah. Ah. Utachoka.
Tachoka. Sasa afadhali kuja tupumzike kwanza hapa.
Ah.
Ndio hapa ni karibu sasa.
Oh, masaa ikifika sasa ni kutembea tu unaenda unafika.
Ya. Hapo tunafika haraka.
Oh, hiyo ni mzuri bana. Mi nafikirianga labda ni watu hawajaweza kujua hapa kuna, yani wanaogopa hii uwanja. Sana naonanga hawa watu wametulia huku kama wewe venye unatulianga wanyama wanakuja.
Sasa unajua nini?
Nafikiria labda ni yako, siku moja ndakuja nikubogeshe vizuri bwana. Ah, kwani nikwambie nipee ka sehemu nijenge.
Unajua ka sehemu kidogo.
Hii mambo ya kulipa lipa rent bana, unafikiria hata mtu akijenga kama bati hapa, si hata wewe ukijenga hapa itakuwa rahisi, ni kuamuka kwenda.
Rent kila kama ni yangu inaweza kuwa sawa, lakini sasa hii unajua government yani
Ah, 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 ah,
ina preserve hii msitu.
ah. Na ni kubwa.
Ni kubwa, natoka mpaka Pangani.
Ah. Ai, na pande ingine
Alafu ifike huko, ni kubwa.
ni kubwa sana.
Ni kubwa zaidi.
Oh.
Ni kubwa sana.
Na sasa by the way nikurudishe nyuma kidogo. Umeniambia wanyama ni kama wanakupendanga zaidi juu sijui unawaleteanga chakula, juu unaangalianga watu wengine wametulia huku, lakini hiyo chakula wewe hutoa wapi ndio waletee?
Lakini hiki chakula huwa
Kulisha wanyama bwana, na labda kubeba.
na tena kubeba. Na unabeba mzigo.
Mm.
Mtu akikuona umebeba mzigo anafikiria umebeba kitu cha maana.
Eh.
Kumbe mbeba tu yani vitu ambavyo yani unajitwika mzigo wa kuletea wanyama kama hao.
Mm. Eh. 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 Na sasa wewe nikakuuliza vile hao wanyama wanakupenda, na ni kama tu, nikiangalia si ati ni wale wako kwa park, ni kama wameachiliwa tu hivi. Siwaambie serikali kupei kazi bwana, umekuwa ukilisha wanyama.
Sasa
Sasa vile umekuwa ukiwalisha, ambia serikali ikupee kazi bana, serikali bana.
unajua nini?
Ah, patia Bigsa kazi.
Sasa unajua nini?
Ah?
Unachagua MP ama unachagua council au nini MCA.
Eh,
Lakini baada ya kufika ofisini
eh,
huwezi kwenda kumbishia ati hodi, wanakuambia sijui Ilikuwa sijui ilikuwa hayuko sijui
ah, ah, Mauongo mingi.
mauongo mingi. Akishafika pale amesahau ulimpigia Sasa kazi kupata tena inakuwa ngumu kwa sababu ni hivyo.
Kura. Lakini
Yani hata kama ni MP atakuja
afadhali angekusikiza. Jua wanyama mi naonanga mnaelewana.
ya
Na saa zingine naona tungine ni tudogo ni kama tuna haso hapa.
twingi twingi sana. Lakini kazi upande wa serikali kupata, pengine kuwa na godfather.
Godfather. Mtu akukusaidia ama mna gani?
Yaani mtu pengine ni mjomba wako, pengine hata kama ni mjomba wako kukusaidia ni ngumu. Yaani pengine tu uombe Mungu wako akufanyie.
Akuangushie hizo baraka.
Lakini tu hata kama ndugu yako anataka aone wewe ukididimia ndio afurahie.
Ndio hiyo. Man, kuwa ngumu.
Yeah. Yeah. Inakuwa hivyo.
Hii maisha bana. Na niulize sasa, hawa wanyama bana wananipendeza.
Inakuwa hivyo.
Sasa nikuulize, kama wewe saizi ungeulizwa vile umenieleza, yani kupata hiyo kazi ni ngumu, unachagua mtu anaenda anapotea. Kama saizi wewe, hebu tuombee kuhusu siasa, unaiona aje?
Anapotea.
Tupige kura tusipige? Juu sasa kama watu tunapigia wanaenda wanapotea bana.
Siasa siasa
Ah? Tunawapigia na wanaenda wanapotea. Hatupei kazi, hawatupei hela.
siasa ni kitu zigzag, kwa sababu zigzag akieleweki.
Ha? Ah. Kitu zigzag. Ah. Ah.
Wako kule, yaani nyinyi mnapigania, mnapigana huku ati tunachagua na fulani na mnapigania na mwingine huku mnapigana, lakini wale kule jioni wako Intercontinental ama Hilton
Ah. Eh. Ah. Eh. Eh. Wanakula mzuri, wanakula unono.
wanakula mzuri. Angalia, nyinyi mnapigana kwa sababu ya watu wawili, na hao wawili wenyewe wako
Wawili wako huko Karen,
karibu,
Runda, hawajakosana, wanakuonyesha nikawa wamekosana, lakini wapi?
Hawajakosana wala hawajakosana huku, lakini sisi tunakosania huku. Sisi ndio tunakosana huku.
Si ndio tunapigana mawe, kutusiana.
Tupigana mawe kama Mathare huku, unakuta leo mnatusiana, lakini wale mnatusiana nao, yani mnatusiana kwa sababu wako mahali wanakula kuku hapo.
Sasa
Sasa siasa ya Kenya iko ya bebe kwa roho achana nayo.
Usibebe kwa roho, usibebe kwa roho, wachana nayo. We enda sikiza.
Kama utapiga kura piga tu. Mwingine akakuja, alikuwa jirani yangu.
Ah, ah, ah.
Sasa akaniambia, nani, usikubali maneno nani amesema director amekwambia.
Amekwambia. Ah,
Na huyo jamaa alikuwa ampeleka jamaa mwingine, yani ndugu yake manager.
ah, ah,
Manager alikuwa kabila yangu tu.
ah.
Alipewa shilingi 20,000.
Ay, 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 ay. Sasa hii ilikuwa mwaka gani ile wewe uliumia hapa?
Mimi ilikuwa na 90 nini 92.
92.
92.
Sasa wewe after kupona hospitali mbona hukurudi kazi?
Nilirudi, walinirudisha.
Ah, ah. Oh, ulirudi?
Walinirudisha, lakini wakanitafutia kisababu kwa sababu nimeshitaki kampuni.
Ah, ah. Oh, wakufute kazi.
Na tumepeleka matanga nyumbani.
Ah.
Yaani nikakosa tu siku moja, yani aya, wakasema ati umechelewa, na wamejua vizuri tumepeleka matanga.
Hivyo ndio kazi ilipotea. Ah. Matanga. Ah.
Manager mwenyewe amejua, na ni Maragoli mwenzangu, kwanza ni jirani tu huko nyumbani.
Ah. Hey. Guy. Ah, hiyo ni mbaya.
Ati siku moja, kumbe alikuwa ameambiwa na director, tafutia huyu kisababu.
Ah. Sababu cha kumfuta kazi.
Ya.
Hey, hiyo ni mbaya man.
Na
Hata mi siwezi kupendelea hiyo.
nika nini hivyo.
Ah. Hey.
Lakini ni struggle for yeah, survive and then
Survival ile tu kusurvive. Ah.
wakanipatia kitu kidogo after 4 years.
Ah. Ile tu ya kuenda tu kukusustain ndio tu waone wamekufuta.
Ni ile tu, yeah.
Hey, hiyo ni mbaya bana. Nataka uangalie hii kamera. Uongee na watu. Uambie kile wewe mwenyewe ungependa kuambia. Hata salamu tuma nyumbani bana. Tuma salamu hata huko Vihiga.
Sawa sawa.
Uambie uko hapa Kanairo.
Sawa, sasa ile naweza kuambia watu survival, yani mtu ambaye anajua kusurvive kwanza, kitu cha kwanza shida ndio shule ya kwanza.
Ndio
Inakufundisha.
inakufundisha vile unaweza kaa. Na yule ambaye hajapitia shida asifikire hakuna shida, kwa sababu hata yule tajiri, unaona yule tajiri hata yeye ana shida na ana pesa. Sasa unaweza kuwa na pesa na upate shida nyingi kuliko yule ambaye yuko kidogo below. Haya, watoto wangu mahali waliko ama jamaa zangu wajue niko Nairobi.
Nairobi. Oh, wewe uko na familia?
Niko na familia, kijana na wasichana wawili.
Kijana na wasichana wawili.
Wasichana wawili.
Wako Vihiga sasa.
Wasichana wameolewa. Na kijana yeye hajaoa, lakini alimaliza university Nyeri.
Wapi?
Nyeri. JKIA. Sasa mahali wako wajue niko Nairobi.
Nairobi.
Kuna wale wanajua niko Nairobi na kuna wale kidogo nimewakatia short kwa sababu sitaki wajue situation. Yeah. Ndio naweza kuambia hivyo. Na kwa jumla niko mzima. Lakini niko mzima.
Uko mzima.
Hiyo ndio shukrani ya kwanza napatia Mungu. Cha pili, mahali mamangu yuko tena, mama yuko tena Vihiga, ajue niko hapa. Yeah.
Wape salamu sasa.
Nawasalimia. Na Mungu awabariki wakuwe wazima mpaka ile siku tutakutana.
Hiyo ni mzuri bana.
Ya.
Asante sana.
Ya. Hata wewe Mungu akubariki.
Asante.